Anahitaji atakutimizia. Ana alikuwa anaomba mtoto, naye Mungu alikuwa anatamani yule mtoto. Ombi la Ana na mahitaji ya Mungu ikalingana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikufanyiwa operation. Nikionyesha picha iko hapa kwa simu yangu, nilikuwa naenda na mkokojo. Kamjukuu yangu alikuwa kanasema, sisi mimi guka siwezi tembea na wewe, sababu kila wakati unapiga du. Nikienda kuamuka ni duru, sababu ile ya uchungu. Nikienda kuingia kwa gari ni duru. Nikienda hata kuinua mguu ni duru. Siku anajifanyia chochote. Lakini ukiona nikiruka hapa, mwenye waliniona wakati huo wataona kijana, hawataona mzee.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu mimi nilikata kauli kutumikia Mungu.
Yes.
Pia nimejipata hapa Rege. Sikuwa nafikiria nikiomba mahali nilikuwa nitaletwa mahali hapa Rege. Lakini Mungu anakuwa na mpango wake.
Amen.
Tukabomolewa pale Mavoko. Nilikuwa na ushirika pale. Wakati tulibomolewa nikawaambia, msione shetani, oneni mpango wa Mungu. Mungu anawapeleka mahali destination yenu iko.
Amen. Hallelujah.
Msione kushindwa, bali oneni Mungu akitenda maajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sikutetesa Mungu, sababu mimi nilitetesa Mungu siku moja na nikamwambia hiyo iwe mwisho wa kumtetesa. Hata nikikatwa mguu nitahudumia Mungu nikiwa na hiyo mguu moja.
Amen.
Leo nimechelewa. Ni wangapi wameniona na plasta? Mimi sikufunguliwa plasta na daktari. Nimefungua asubuhi leo. Hii shati nikataa kuingia. Na siko na shati ingine. Na singenunua shati. Kile kilikuwa rahisi ni kufungua hiyo plasta. Na kusema kwa imani, mwenye alikuwa mtu alikuwa amekufa ndiye mfalme wangu.
Amen.
Na aponye mkono.
Amen.
Na irudishe.
Amen.
Unaona inanyoka?
Kabisa.
Mimi nina imani hii mkono mfupa itarudi pia ilikuwa.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama aliponya babu, hii ni nini inamshinda kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuinue imani.
Amen.
Sababu tuko na mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu yote, Mungu asiyeshindwa.
Amen. Amina.
Siku ya leo nataka kuwatia nguvu. Msifikirie mna hudumia Mungu ambaye anashindwa. Sisi hatuhudumii miungu, sio mifano, ni Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu ambaye anaitika, Mungu aliye na masikio, Mungu aliye na macho na mkono ambaye usiyeshindwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio wakati wangu wa kuhubiri, ilikuwa wakati wa ushuhuda.
Napandisha imani. Haleluya. Mungu akubariki zaidi na azidi kukutumia na azidi kukuponya. Wanayouth mko wapi? Haleluya. Na wakati wanayouth wanapokuja, haleluya. Bwana asifiwe. Niko na youth moja mwenye nataka nimpee zawadi. Amekuwa youth mzuri. Bwana asifiwe. Amekuja, amekuwa pamoja nasi na mfanyikazi mwema na mzuri mpaka wakati wa ground. Haleluya. Ni nani anafaa kupokea hiyo zawadi? Haleluya. Huyu mwana youth hatujawahi kosana na yeye, hajawahi kosa kwa ibada, na pia kila siku Jumapili anafika mapema. Si ni vizuri azawadiwe kabla hajaimba? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana.
Kwa Mungu, haleluya. Halo. Bwana asifiwe. Acha niwape Yesu ni komanda dakika 2.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kwa majina naitwa Pastor David.
Pastor David Kariuki.
Na ninahubiri hapa JCM.
Na hunjagia gũkũ JCM.
Kanisa letu la Orokirikira.
Kanitha witũ wa Orokirikira.
Na tuko na furaha sana watu wa YouTube
na twĩna gĩkeno mũno andũ a YouTube.
Kwa sababu ya vile tunaambatana pamoja.
Nĩ tondũ wa ũrĩa tũtwaranĩte hamwe.
Hakika tunazidi kuona Mungu kwa pamoja.
Nĩ tũthiĩte tũkĩonaga Ngai hamwe.
Jina la Bwana letu litukuzwe.
Amen.
Watu wa Facebook, Bwana awabariki.
Andũ a Facebook, Ngai wa muoyo amũrathime.
Wale wanazidi kusubscribe ya channel yetu.
Arĩa marathiĩ na mbere na gũsubscribe channel
Tunazidi kuonana sana sana.
Tũrathiĩ na mbere tũkĩonanaga mũno.
Watu wa kule USA.
Ona andũ a kũrĩa USA.
God bless you so much.
Mungu wa amani awabariki sana.
Wacha niongee Kiswahili, niongee Kiswahili. Unajua tunataka tuko mbali. Amen.
Amen.
God bless you so much. Bwana awabariki sana.
Mungu wa amani awabariki sana.
Continue to English, please.
Oh.
Continue to English.
Oh.
Yeah. Continue to English because it's good.
Oh, thank you.
So tunashukuru sana Mungu.
So we thank you God so much.
Kwa sababu ya umbali huu.
Because of this far.
Hakika ni kwa neema.
It's by His grace.
Hallelujah.
Amen.
Kama sio Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo kila kesa ni kizito namna hiyo.
Amen.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo.
Amen. Mwambie apokee neema.
Pokea neema ya Kiingereza.
In the name of Jesus.
Amen.
Today is the big day.
Leo ni siku kubwa.
Because this day when God has talked to me last week,
Kwa sababu siku hii, wakati Mungu alikuwa ananena nami wiki iliyopita,
he talked to me to the very, very deep way.
Alikuwa ananena nami kwa njia kubwa.
Hallelujah.
Yes.
And I feel it is a very unique thing.
Na nikasikia ni jambo la maana na muhimu sana.
Jambo tofauti sana. Hallelujah.
Amen.
Ni kitu ya jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thimu ya Jumapili ya leo
Thimu ya kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga,
inasema, hallelujah, inasema
akaletewa ripoti, mtoto amekufa,
mwana nĩ akua, tondũ uge wa Ngai no nginya ũhinge.
Kwa sababu sauti ya Mungu ni lazima itimie.
Majuto ikaanza,
Ako kũgirĩka gũkĩambĩrĩria,
akaanza kuhangaika kwa sababu ya kitu alizaa kwa dhambi.
akĩambĩrĩria gũthĩnĩka Nĩ tondũ wa kĩndũ aciarĩire mehia-inĩ.
Kuna watu leo wanahangaika
Nĩ kwĩna andũ marathĩnĩka ũmũthĩ nĩ tondũ mũtirenda kũrekereria Maũndũ marĩa muoneire mehia-inĩ.
kwa sababu hamtaki kuachilia ambayo mlipata kwa dhambi. Na kitu chochote cha dhambi haiwezi ikaishi.
Na kĩrĩa gĩothe gĩkĩa mehia Gĩtingĩtũũra.
Aidha ni nyumba, aidha ni shamba, aidha ni mzee, kitu yote ya dhambi haina umiliki ndani yake.
Ona nĩ nyũmba, kana nĩ mũgũnda, kana nĩ mũthuri, maũndũ mothe ma mehia Gĩtirĩ na kwĩgwatĩra thĩinĩ wa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Angĩkorwo watunyanire mũthuri,
Kama ni mzee wa wenyewe ulichukua.
Haleluya.
Amen.
Mũthuri waku ti harari, ti permanent,
Mũthuri waku ti wa ũma, ataenda tu
no agathiĩ tondũ ti mwana kana ti mũthuri wa kĩrathimo.
Nginya angĩhurutĩrwo. Oh, kwa sababu sio wa baraka. Amen.
Yeah.
Yes.
Naongea mambo ya ndani.
Ndĩraria maũndũ ma thĩinĩ.
Damage of sin.
Madhara ya dhambi.
There is a consequences.
Nĩ kũrĩ na kwĩrigirĩti kana kwĩrira.
Hallelujah. Kuna majutio.
Nĩ kũrĩ na kwĩrira.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kubali kulipa gharama.
Ĩtĩkĩra kũrĩha ngarama.
Kubali kuendea njia inayoeleweka.
Ĩtĩkĩra gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩraũĩkaine.
Maana ukienda kwa njia inayoeleweka hautajutia baadaye.
Nĩ tondũ wathiĩ na njĩra ĩrĩa Ũkerira thutha-inĩ.
Ati kwa nini ambayo mambo haya yanafanyika?
Atĩ nĩkĩ maũndũ maya marekĩka.
Njia inayoeleweka ni ndefu lakini ni nzuri, Utapata faida yake.
Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ njĩra ndaihu no nĩ njega. Nĩ ũkona faida yayo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi
Daudi
wakati alifanya dhambi,
hĩndĩ ĩrĩa ehirie,
alijitenga na uwepo wa Bwana.
Eherithanirie na wega wa Ngai.
Na wakati wowote dhambi inapoinuka juu yako,
Na hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa mehia mambara igũrũ rĩaku,
kitu ya kwanza husababisha
ũndũ wa mbere ũrĩa ĩtũmaga
ni kukuondoa kwa uwepo wa Bwana,
nĩ gũkweheria wega-inĩ wa Ngai,
ni kuondoa kwa mapenzi ya Mungu.
Nĩ gũkweheria wendo-inĩ wa Ngai.
Na hau niho shetani akorwo etereire
Na hapo ndio shetani anakuwa amengoja wehere tu wega-inĩ wa Ngai, akũnyite, Akũrĩe wega ta cabaci na acokie
utoke tu kwa uwepo wa Bwana, akukamate, akurarue kama chapati, agũtarũrange ta cabaci.
Agũtarũra na acokie ithagumia.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ mbara ĩrĩa tũrĩte ũrũĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
Kwa sababu vita ambayo umeishi kupigana kwa nyumba ya Mungu
nĩ mbara ya against the devil, against the spirit of the devil.
ni vita ya kinyume na shetani, Ya kupigana na maroho ya shetani.
Wakati umejiunganisha na hiyo roho,
Kuga hĩndĩ wejiunganisha na roho ũcio,
ni kusema umekubaliana na hiyo roho unaipiga, So unafikiria itakuwaje?
nĩ kuga atĩ nĩwetĩkĩrania na roho ũcio ũkawĩta. Rĩu ũreciria ũguo gũtuĩka
Ati mtu amekuwa adui yako miaka yote alafu amejileta.
Atĩ mũndũ amekuwa Atũrĩte thũ yaku, umerudi umekubaliana na yeye.
Eh? Ati sasa amejileta, sio kubaliana, amejileta.
Nĩarehe.
No tũrĩte mũhũrĩte mahiga mathanwa na thimbo ona kũngĩ ũkamũcogothaga,
Na umeishi kumpiga na mawe na mashoka na rungu, hata kwingine huwa na mchokozi, hata alafu jilete.
mwĩre Ũreciria atĩa?
Unafikiria nini?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is why tunataka kama Wakristo
Ũguo nĩguo tũrenda twĩta Akristo
tutambue kutembea kwa anga ya juu,
Tumenyere gũthiĩ tũthiĩ na
tutafute anga, twethe hinya wa Ngai,
tutafute neema ya Mungu,
twethe kuhoya.
Tutafute maombi.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩguo tũtige kwĩnyitithania na mehia,
Ndio tuanze kujishikanisha na dhambi,
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũhoya
kwa sababu wakati mtu anapoomba
nĩ njĩra ya gũkuhĩrĩria Ngai.
Ni njia ya kukaribia Mungu.
The more you pray, the more unakaribia uwepo wa Bwana.
Vile ambavyo unazidi Hivyo ũguo naguo kwagĩrĩria
The more unasoma maandiko,
hĩndĩ ĩrĩa
Anza kupata nafasi ya Mungu
Yambagĩrĩria kũgĩa na nabathi ya Ngai
kwa sababu umempatia Bwana muda wake.
Nĩ tondũ nĩ ũhete Ngai ihinda rĩake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Methali
Ibuku rĩa Mathimo
14:12.
Thimo 14 hau 12.
Haleluya.
Amen.
Aliye na maandiko atatusomea Methali 14:12. Kuna madhara ama matunda ambayo inazaliwa na dhambi usiokimbia kutubu. Haleluya. Ndio maana ninakwambia lazima uwe mwepesi wa kuelewa ya kwamba umetoka kuwepo wa Bwana. Thimo 4, 14, 12. 14, 12. 14, chapter 14 verse 12. Kama uko hapo unasomea itakuwa ni baraka. Inasemaje?
Mimi yangu ni Kikuyu.
Ehe, thoma tu.
Kwĩ njĩra mũndũ
Yerekagĩria mũndũ o gĩkuũ-inĩ. Mwathani agocwo. Kiswahili tafadhali, Kiswahili. Tusome mchungaji kama uko hapo.
Iko njia ionekanayo kuwa sawasawa,
Ipo njia ionekanayo machoni pa mwanadamu iko sawasawa,
bali mwisho wake huelekeza katika mauti.
Bali mwisho wa hiyo njia huelekeza mtu kwa mauti. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna njia tunafaa kuiendea,
Nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ,
kwa sababu Mkristo sio mtu wa kutembea kwa njia yoyote.
Nĩ tondũ Mũkristo ti wa kũgera njĩra ciothe.
Mkristo sio kupitia kila mahali.
Mũkristo ti wa gũthiĩ o handũ o hothe.
Mkristo sio kuongea ovyo ovyo.
Mũkristo ti wa kwaria o ũguo.
Neno linasema ya kwamba ipo njia kwa macho ya mwanadamu unaona kana kwamba ni sawa, lakini mwisho wake inakuelekeza kwa kifo.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ kũrĩ njĩra maitho-inĩ ma mũndũ wonaga ta yagĩrĩire, no marigĩrĩrio mayo ĩgũtwaraga Gĩkuũ-inĩ.
Haleluya.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ni njia gani hiyo unapitia?
Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩyo ũragerera?
Ni maamuzi gani hayo unafanya?
Nĩ matua marĩkũ mau ũroya?
Kwa sababu inaleta majuto.
Nĩ tondũ no marehe maumĩrĩria moru.
Haleluya.
Amen.
Hiyo maamuzi inaweza kuletea majuto.
Matua mau ũratua no
Inaweza kufanya ukalie miaka yote.
No matũme ũtũre na maithori mĩaka.
Inaweza fanya ujute miaka yote.
No matũme wĩrire mĩaka yothe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jioni ama mchana wa siku ya leo, nimekuja nikwambie ni wakati wa kuinua kiwango.
O mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra Nĩ ihinda rĩa kwambararia.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ wa kĩ?
Lazima tuangalie njia zetu kama Wakristo waliokombolewa, watu wanaonenewa na Mungu, mambo ambayo unayafanya ikiwa haitokani kwa mapenzi ya Bwana, hiyo mambo unafaa kuachana nayo, kwa sababu itakuelekeza pabaya.
No nginya tũrore njĩra twĩ ta Akristo arĩa mahonoka, andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai, na maũndũ marĩa ũreka matumĩtwo wega maũndũ mau ũbatiĩ Tondũ nĩ magũkumĩrĩria.
Mchana wa siku ya leo niko na neno lako, niko na neno lako, nikwambie ya kwamba angalia sana, angalia sana, ni njia gani unayepitia.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna kiugo gĩaku, ndĩna kiugo gĩaku, ngwĩre atĩ rora rũrĩrĩ mũno njĩra ĩrĩkũ Ĩrĩa ũragerera. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
There is consequences.
Kuna kuregret.
Kuna majuto.
Nĩ kũrĩ na gwĩcokera.
Kuna mtu mmoja hapa, Kitabu cha Act, Matendo ya Mitume
Kwĩna mũndũ ũmwe haha. Ibuku-inĩ rĩa Atũmwo
5:11.
Atũmwo 5 kwambĩrĩria 11.
Kuna mtu mmoja hapo pale
Kwĩna mũndũ ũmwe wĩ harĩa weririre
alijuta kwa sababu alienda mbele za uwepo wa Bwana
nĩ tondũ athire mbere
ya kigongona
ya madhabahu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Agĩthiĩ na roho wa maheni.
Akaenda na roho ya uongo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ tondũ wa kĩ?
Kwa sababu gani?
Ngoro yake ndĩamenyete atĩ maheni nĩ moru maciaraga gĩkuũ.
Roho yake haikuwa inajua Ati uongo ni mbaya, huwa inazaa kifo, mauti.
Mwathani agocwo. Nĩ wega kwĩrora, ni vizuri jiangalia
Nĩ wega kwĩrora
na kujua maamuzi ninayofanya leo
na kũmenya matua marĩa ũratua ũmũthĩ Makandehera baida ĩrĩkũ?
itaniletea faida gani? Maamuzi ninayofanya leo
Matua marĩa ndĩroya ũmũthĩ Mekũndwara.
itanielekeza wapi? Inasemaje hiyo?
5:11.
Yes.
Yangu ni ya Kikuyu. Naguo kanitha wothe hamwe na andũ arĩa othe maiguire maũndũ macio makĩnyitwo nĩ guoya mũnene.
Ehe, cokera cokera wĩgi.
Naguo kanitha wothe hamwe na andũ arĩa othe maiguire.
Tathoma 5:10 nĩguo mamenye nĩkĩ kĩratũma kanitha ũmake.
O kahinda kau.
O kahinda ka.
O kahinda kau. Akĩgwa thĩ magũrũ-inĩ make, agĩkua. Nao anake magĩtonya, makĩmũkora akuĩte, makĩmuoya, magĩthiĩ makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ona tũtagũthoma nĩũramenya nũ ndĩraria ũhoro wake.
He mũndũ wakuire.
Anania.
Akuĩrĩire kĩgongona-inĩ.
Amen. Haleluya.
Amen.
Wetigĩre Ngai.
Ogopa Mungu.
Wetigĩre matua marĩa ũratua.
Ogopa maamuzi ambayo unayoyachukua.
Anania anaambia mke wake.
Anania akera mũtumia wake.
Kwa sababu alikuwa ameahidi shamba ya kwamba wakioza wataleta fedha yote kwa kanisa.
Tondũ nĩ mera.